Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF imeanzisha mpango wa kunusuru kaya maskini PSSN ili kupunguza umaskini uliokithiri katika kaya mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar. Amesema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa tathmini ya mwisho wa kupima matokeo ya mpango wa kunusuru kaya maskini kipindi cha pili PSSN Tanzania katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar.
Mpango wa kunusuru kaya maskini ni mojawapo ya mipango mikubwa ya serikali inayotekelezwa nchini kwa kushirikisha wanufaika wa mfuko huo katika kupambana na umaskini na kuimarisha uchumi wao. Aidha, kaya za walengwa hupatiwa ruzuku ya msingi na pia kutakiwa kuhakikisha wanatimiza masharti yaliyowekwa, ikiwemo kuwasimamia watoto wao kupata elimu na afya bora ili kujenga ustawi mzuri wa familia hizo. Vile vile kupatiwa mafunzo ya stadi za ujasiriamali na mbinu za kuunda vikundi endelevu vya kuwekeza katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo na biashara na kuweka akiba kutokana na kipato kitokanacho na shughuli hizo, ambapo hatua hii ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kuweka akiba na kuwekeza kwa kaya za walengwa. Utafiti kama huu hufanyika katika nchi mbalimbali duniani zinazotekeleza mipango kama hii kupitia taasisi za fedha za maendeleo za kimataifa. Aidha, katika nchi yetu mpango huu unahusisha mikakati zaidi ya mmoja katika utekelezaji ili kuhakikisha kwamba walengwa wanafaidika kutoka katika hali ya umaskini mapema zaidi. Hivyo basi, ni matarajio yangu kwamba tathmini hii itaweza kutoa taswira halisi ya hali ilivyo na kuiwezesha serikali kuona ni eneo lipi tunafanya vizuri zaidi na eneo gani linahitaji kuongeza mkazo. Kama ilivyokuwa kwa tathmini ya awali, serikali inapenda kuona tathmini hii ya mwisho inatupa takwimu zenye ubora zitakazotuonesha mwenendo wa viashiria mbalimbali vya mpango wa kunusuru kaya maskini.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu, Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Ali Suleiman Mrembo amesema serikali zimeweka mazingira mazuri ya kuhakikisha mradi wa kunusuru kaya maskini unafanyika kwa ustadi na uweledi wa hali ya juu na kutoa matokeo chanya yatakayowanufaisha Watanzania wengi kwa kuwakwamua katika mazingira ya umaskini uliokithiri kwa baadhi ya kaya.
Niahidi kwa niaba ya watendaji wenzangu wengine, wale wote ambao watahusika na jukumu hili katika mikoa yote ya Tanzania bara na ya Zanzibar, serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano kwa pamoja tutatoa mashirikiano ipasavyo kuhakikisha jambo hili linafanyika bila changamoto ya aina yoyote. Niwaombe hususan viongozi wa kimikoa wahakikishe wanapokea tathmini hii, kwa maana matayarisho ya tathmini hii, na kuwapa mashirikiano watendaji wote wadogo na wakubwa, ili wahakikishe kwamba kazi hii inaweza kufanyika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji kutoka TASAF Bwana Shadrick Mzira amesema madhumuni ya kufanyika kwa tathmini hii ni kuangalia ni kwa kiwango gani serikali imeweza kuwasaidia wananchi wake kupitia uwekezaji uliofanyika katika mpango wa kunusuru kaya maskini Tanzania.
Katika kipindi cha kuanzia Julai 2021 ambapo utekelezaji huu ulianza rasmi mpaka kufikia Juni 2024, mpango umeweza kuhawilisha kwa ujumla wake katika maeneo yote zaidi ya shilingi bilioni 945.5 kwa kaya za walengwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile TASAF inatekeleza Mpango mwingine ambao unatoa ajira za muda kwa kaya za walengwa ama tunaita public works, ambapo kwa kipindi hiki ambacho nimesema kuanzia 2021 mpaka Juni 2024, tumeweza kutekeleza jumla ya miradi 27,863 ambayo iliibuliwa na wananchi na imeendelea kutekelezwa.
Mapema mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndugu Salum Kassim Ali amesema kuwa utafiti huu unatarajiwa kufanyika katika mikoa 17 kwa Tanzania nzima ili kufanikisha lengo la serikali la kuwatatulia changamoto wananchi wa kaya maskini zilizopo nchini, sambamba na kuhakikisha tathmini hii inafanyika kwa kiwango kilicho bora na kilichokubalika kitaifa na kimataifa.
Katika kukamilisha utafiti huu, jumla ya timu 24 zimeundwa. Timu zote zimeundwa na wadadisi wasiopungua watano na msimamizi mmoja. Aidha, kuna timu ya ufuatiliaji ambao jukumu lao kuangalia ubora wa takwimu zinazokusanywa, yaani quality control team. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Taifa ya Takwimu zimepewa jukumu la kufanya tathmini tangu kipindi cha kwanza cha utekelezaji wa mpango huu. Kwa vile ofisi hizi mbili ndizo zenye mamlaka ya kukusanya na kuchambua na kutoa takwimu rasmi hapa nchini, hivyo zina jukumu la kuhakikisha kuwa tathmini hizi zinafanyika katika kiwango kilicho bora na kinachokubalika kitaifa na kimataifa.
Zena Said wa ASAM Online TV.